Yesu atusaidie, Bwana awe pamoja nasi. Shalom watu wa Mungu, mzipokee salamu zetu katika jina la Yesu Kristo. Leo tarehe 22 mwezi huu wa 4 kwa mwaka huu wa 2023, nimepewa hili neno ili kwamba niweze kulizungumuza na watu wa Mungu. Nalo hili neno linasema, ndipo nilikuja kuonyeshwa kuna watu ambao wanatembea kwa ulimwengu, maisha yao wamekuwa na vibangili, wamefungwa kwenye mikono yao. Hivyo vibangili ni kama vile vikomo, hivi vikomo ambavyo wamama wanavaaga kwenye mikono ni vibangili hivyo wanasema, nafikiri kwa Kiswahili. Viswahili vyetu vinapishana, tunaweza kuweka picha hapo. Hivyo vibangili, nikaona kuna watu ambao Bwana amenionyesha kwamba angalia, kuna watu ambao wanaishi wakiwaza ni wazima, wakiwaza wako sawa, lakini si sawa. Wakiona mambo yao, afya yao inazorota, wanawaza kwamba kuna jambo jingine, kumbe wamewekwa vibangili kwenye mikono yao, wamefungiwa na pingu fulani fulani za kigiza, ili watakapotembea kwa maisha yao, watakapotembea nafasi zozote, hata kama tatoka hapa aende kwa nafasi nyingine, lakini kile kibangili cha giza ni kama vile alama amewekewa na shetani na mashetani. Hata kama ataenda nafasi nyingine, wachawi wakimuona, pepo zikimuona, wanajua huyu ni wao. Bwana tusaidie sana. Kuna watu wanaishi hivyo wakiwa na hivyo vikomu au vibangili kwenye mili zao. Wachawi waliwawekea hiyo alama ili wasiweze kusaulika mahali watakapoenda. Wakienda fasi yoyote kwa ulimwengu wa roho, maana shetani naye na wajumbe wake wanatumia macho ya rohoni. Unaweza kupita mchawi akakuona kwa kiroho kwamba wewe una alama au marke yao. Papo hapo anajua huyu ni wao, anaanza sasa tena naye kukufuatilia na kukufanyia mambo mapotovu. Eti watu ombeni sana, tutake kuomba Mungu ili kwamba aweze kuondoa hivyo vibangili ambavyo watu wamewekwa kwenye sehemu za mili yao, ili iwe alama ya kuonyesha pepo kwamba huyu walishaga mnasa na kumteka. Mapepo yanapotembea na wachawi wakizunguka, wanapita wanajua huyu ana alama yao, yani wanakuja kumuvamia na kumuvuruga kwenye afya yake, kwenye biashara zake, kwenye masomo, kwenye maisha yake. Unakutana vitu haviendeki, kumbe uko na alama au marke ya mashetani waliwezaga kukuwekea. Bwana tusaidie. Ni mshangao sana kwa ulimwengu huu ambao tunaishi ndani. Bwana anapokufunulia mambo ambayo yanapitikana kwa ulimwengu wa roho, unaweza kusema Bwana, sasa unitafutie nafasi utaniweka. Lakini ninakuambia ujiombee, tujiombee kufunikwa na kukingwa na kufichwa katika mabawa ya Bwana Yesu. Maana mwimbaji aliimba akasema, mwamba uliopasuka ndani yako nijifiche. Tumwambie Bwana Yesu ambaye ni mwamba uliopasuka atufiche ndani yake, atufungue hivyo vibangili, hizo alama za giza ambazo shetani ameziweka kwa maisha yetu, kwa maisha ya watu, ili wasifanikiwe, ili wawe na vijulisho au alama za kuwajulisha mahali kokote wanaenda, wawe na alama ya kujulikana kwamba mtu wao ameingia, mtu wao yuko hapo, mtu wao ametoka, ameingia kwa nafasi fulani. Afya yake waanze kuivuruga, kipato chake waanze kukivuruga, maisha yake yajawe na shida. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba Tushike wakati wa kumuomba Mungu atuondolee vialama hivyo vya kigiza ambavyo watu wengi wako wanatembea navyo maishani mwao, hawajui kwamba wanavyo. Ndio maana utaona mashida ni mashida tu, hayakatiki. Kumbe wewe una alama ya nguvu za giza. Ukihama kwa mji huu unaenda mtaa mwingine, unakutana majaribu ni yale yale. Unapashwa kuomba Mungu na kutafuta waombezi au watumishi wa Mungu wakuombee kwa kukatikiza na kukuondolea hivyo ambavyo ni vialama vya shetani alikuwekea kwa maisha yako, ili usiweze kusaulika na wajumbe wa giza. Bwana tusaidie sana ili kwamba mili yetu aitakase kwa damu ya Yesu.